Ah, Dixon.
My G, my G, my G.
Biko aye kaka?
Posé man.
Uko bien?
Uko bien sana kabisa.
Tupige masolo podcast épisode.
132.
On avance comme Royce Royce.
Ouais.
Mon épisode inaisha, nilikuwa nataka kwambia sama mimi nikala naangalia bibi kwa mona njuza sikozona mona vitu iko normal bo biliumbiwa vile me kuna kwa kitu kingine naona c'est atroce. Kwa video moja niliona kwa internet, nikaona ya ba touriste sasa wanaendaka kwa tourisme. Kwa scène mwa hivi bali capturer bro, nikaona iko ilikuwa ya faux.
Ko sombre.
Kuna kwa bunyama moja hivi sio kuna bonaka buna zoeaka kuwa kwenye masimba zinakuwaka.
Bule nani?
Buna kwa faux moja hivi.
Bule wa kucheka. Ndio bule.
Unachekaka? Buna kwa sababu imbwa.
Ausikie son yabo. Son yabo inakuwa. Ushangalie na sauti nayo yen.
Buna kiakwa mingi mingi hivi.
Yen.
Abo buna kula nyama ningali mbichi, ngali nani nani. Unaona bule? Ewana.
Waona bule. Si unachekaka.
Bukarukia kweli?
Ausikiaka. Ndio son yabo. Unachekaka.
Ewana. Bukaatake imbuzi ya mpori. Mwa kwanja ilipata. Bro ke déchirer tumbo. Ki déchirer tumbo. Ba touriste bako ba chaka chaka chaka. Bro baka déchirer tumbo ikaikala isha igoma isha ikala ikala ikala. Samwa tu nguvu mwevu na ile adrenaline tu ilikeshi mama amo. Bro ikashimama kushimama ikoisha pasula fubo. Iboro ta tumbo vyote vyote vikamwangika. Boom. Bro uko unaona ile mabutumbu tumbo uko. Mais ile mbuzi bro nakwambia ilikuwa kwa video moja niliona nikasema ndio tunakula wanyama mema boro.
Iliteseka.
Bale wanakuwa kusemea nao.
Ba vegetarian wengiona pale ya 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 ya.
Ya bro ilishimama bro. Ikaanza sasa geukia tu ile kiboro. Ile boro nilikuwa nakia natafuta tu kule kwa vile boro ibishaanguka oh ibipasule tena. Bro anza geuka. Ilifaa vile mwata iligombana mpaka zikakia za true tena. Bro inashimama iko geuka hivi humu katikati hivi yote bishamwangika chini. Nikasema hii hata baiache wasikule tena. Baende hii itadai tu na maumivu.
Itadae tu.
Juu inaweza tembea, inaweza tembea, bataka tufikia fasi moja itadai.
Yeah.
Zile zingine zilikia kia zikiruki. Mimi nikikala nikasema ah, wewe unaona aje par rapport na ile événement?
Okay, dame. Ni nature bro. Binapitikana kila na sasa tuko ongea hapa kwa hiyo kuko nyama pori kule yenye soit simba soit ile manyama kwa sema ziko na itiwe sasa. Donc ni chaîne tu bro binafikaka.
Niliona ile video nikasema
Oye, siwezi sema mara hapa juu tunakuwa na maneno zimaza tusemake hapa. Na mimi ni vile vile manyama tu.
Kweli.
Nakwambia pre hapo.
Niliona nikasema hivi ya manyama hivi. Bana wale watu kwa kutu pale basha capturer ma moment.
Wanatumia wa vegetarian.
Vegetarian wanakuwa na mamesha ingine moya.
Awala makanda ndio vile tu la ba PD wa lesbienne wa nini.
Wanapenda bakuimposer vya.
Contre na bro, kitu ukienda tu contre nature basi una revense tu. Vitu yako vyote vinakuwa faux. Vyote vinakuwa faux.
Penda bakuintéresser moi wanapenda bakuonyesha que non unayua. Mais nature normalement ingepaswa kuwa tu vile. Juu nikiangalia bien, huyu anakula huyu, una anakula huyu, una anakula huyu, una anakula huyu, una anakula huyu.
Ndio.
Mpaka wa mwisho anaenda kula ma insecte. Insecte ndio turudilia na tunyonya.
Kushadae zinakudame tena.
Sana zikurumia hata.
Shangale. Kisha uone namu ile macarnivore huko zingine carnivore zinakula zile carnivore.
Wan zinajikulaka. Mwanza bakidai banamkula.
Me manani ma je pense pas que simba zinakulanaka. Kwa manyama zinakulanake
Za mingi za mingi. Mimi si nishaona kuku moja hivi bana. Wewe sasa banashoshola banacha kuku hivi alipiga tu pa hivi.
Niliona zenzavi.
Zikarukia nza kule ile mapua moja hivi na baga.
Niliona mimi aliandika se enemy yako iko mbali kwa. Pale ule moko naishi naye.
Ule. Ukishatuzubala banakupitako.
Saka kuku inakula kuku ingine sasa vegetarian tuambie.
J'imagine.
Sasa shi tufe.
Takuonyesha no iko innocent, ungepasha ifundisha muoneshe pourquoi mnaiachia ile espace nini.
Tusidame kuku. Ah, ndio maana wanatengenezea mambuzi mabeki huku nyuma ya mapine. Kula mbuzi.
Ah. Banakwambia se no iko na droit ya maisha. Una comprendre? No iko na droit ya kusurvivre.
Atukatale mais quand même ilikuwa créé donc balitengene Mungu aliumbaka juu tukuwe na ikula. Ingekuwa hata mu Bible ko bana spécifier usiguse hata nyama moya ya pori. Kitu alikuumbia ni, mais je pense au début c'était comme ça. Sa Mungu aliumba manyama manini, Adam na Eva walikuwa wanakula tu mafruits, ndio tu walikuwa wanakula manyama.
Oui.
Kisha après Bro, kumbe natani yula mumbo sio kama ndasoma nano ile mata ya ba Noe, bro, walikuwa wakule nyama.
Kweli. John.
Walikuwa wakule nyama. Juu ni création ya Mungu.
Monde ilikiharibika wakati gani? Wakati ya Yesu nyama ilikuwa inaanza nyama kuliwa danger.
Wale sauti.
Nikuulize weye saksi mwenye uko mbali hivi na unatuangalia shi ba kimbanguiste, ba katoliki.
Mie
Wenye unatuuliza wewe unaona pa
Kimbanguiste catholique, moi niko catholique. Ngeuliza kose ke kisiko.
no hapana musulman.
Okay.
Kimbanguiste musulman juu ya kutokula nguruwe. Juu saksi shie motif yetu ya kimbanguiste wanakuonyesha ke no nguruwe zilainiwaka ile wakati Yesu alitosha mapepo akitupa manguruwe nini nini, nguruwe ni nyama mchafu nini. Selon wewe unaona nini papo na ile? Selon wewe tu ile ya tuachane tu na imani, uangalie tu ile motif wanapana na selon tu conception yako wewe unaweza
Je pense ni croyance tu. Awe kitu unazoea niambia kila kitu kufikia selo kitu una croire. Bon. Uko kimbanguiste, niko catholique, tuko na yona na ba musulman nini. Tubakamate bote batatu wala baine wala batano, ça dépend na religion, tubatie pale. Mimi nakula nguruwe, wewe ukulake. Bon, niambie mu maisha yetu différence kwa. Zambi mimi nafako ifake. Chakula mimi nakulaka ukulake. Donc bebe nanifikia maisha yangu, bo tuseme ko problème, kuko ma problème zinafikaka zenye unasema mba hii ni ma problème zina mimi ishanifikia na wewe ishakufikia, kama yeye fikiaka me sasa takiane mufikia. Bon, njua ni jo tulikula nguruwe wala tukula nguruwe. Ni croyance tu. Je ne pense pas que nguruwe kwa mwile malédiction nini. Ah. Balitupa ndio walitupa nguruwe na après pale semani si zile nguruwe zilidaka. Ça veut pas dire que ça walitupa muzile nguruwe ndio zikienda sa mdunguruwe zote za mdunia. Ah, ilikuwa tu zile zilikuwa pale.
Kaje parpi. Sasa kimbilia maana ile folie.
Na bachunga nguruwe wakifukuza Yesu aseni magicien. Shangali. Yo après zile pepo kuingia hivi nguruwe zilikwepaka.
Aseme oh.
Kwepaka zikienda anguka muma.
Niliona hata mle film.
Voilà. Zilikwepaka zikienda anguka kama ni mumere kama bon.
Muzijibeba mu mai.
Bon, amkunye mai.
No inshallah ine grave.
Bon, niambie basi watu. Muniambie hatukunye mai
Bwana tunakunya hata hii mama za kusema ya mulaki hivi maneno ya tunawake like na kwa mabulozi.
na bulozi bro. Ni croyance tu.
Bengine walikuwa tu ase kuzimu inakuwa chini ya mai.
Chini ya mai, unaona vile vyote. Boka kuzimu ni kuchini ya mai na njo mai ile mnakunyaka. Jua ni msiku, ndakunya hivi ya kuzimu. Ni croyance bro. Kula ngulu papa. Unawe unarataka. Ai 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 ai.
Usifatane na tip. Nilikuwa namuuliza tu.
Kubwa wa meza.
Kwa muda tu chini juu unaiwa croyance kuna vitu ya mingi sana na watu waendelee tu kucroire yuko na croire yako juu njo maisha situfai.
Basi ndio vile.
C'est ce qui nous donne ce courage de continuer.
Nako banajija kaseme, ah, oh, unaamini ya Yesu nini?
Na siona vile vile. Watu wengine wanakataa.
Anakatala kabisa seme. Mais bro, mimi nasemaka hata sai wakiniambia, mtu akiniambia ke tuko perdu, Yesu haiko njo, bro, atuniambie nishapotea bro, ndabakia tu Yesu tu njo Mungu wangu. Unaona? Juu bro, croyance nishafika mo kabisa
Ni décision bien. Hawezi poza tena kwa vitu tu hivi ase juu tu mtu alisema.
bro. Dutu mtu alisema oh hivi sasa vile wao wanatafuta kiatu bon ko wanakuyaka na ile maidéologie ke non christianisme ilikiaka jua kutucontrôler shie ba africain nini hivi na hivi na hivi, religion ni kitu kutia contrôle kwa watu. Bon din pale kwa tunaona sema marai nao ilikuwa
Façon unaibeba.
bro bile havitanjoni détournaka na Yesu hakuna njo na mimi naisema hapa kwa kamera bro, mimi na Yesu kabisa ni hivi.
C'est une très bonne décision. Merci sana na kwa Kristo wote yuko pale, tuendelee na imani, tuendelee tunaomba Mungu tusahau kwa mingi vinapitaka mu journée tuyebi ngapi Mungu anatuprotejaka nayo.
En tout cas ona
Mungu anatuprotejaka sana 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 kwa viatu.
sana tena sana.
Usabu kuomba asubuhi, usabu kuomba soir, sio narudia shukuru Mungu. Mchana ukipata temps omba. Ba musulman banatushinda kwa ile banaamini sana ku respecter le matambo ya kuprier. Kina sa fulana na prier atako batu wanaangalia na ile kitu ya bien.
Ndio naomba.
Atako mkazi anastope kwa anaingia pale pembeni anapiga prière yake anaendelea.
Kwanza ile ase fika mbele ya chakula nasema ah, naomba hapa watu wako watu
Unasikia haya why?
zima napiga katamu. Unaona mko voyager mubisi tandika pale bisi iko naenda tipe iko na sali yake pale hangaiki.
C'est ça. Penye foko mimi shona na wa mbalabala. Naingia pale pembeni. Ta.
Anasali.
Kani mwanamke anajifunika boro moja.
Sa we ju tuombe hata mu restaurant tu. Ah, sasa watu wataniona ni kupiga alama msalaba sasa nini? Mesha katala ile. Hata kama utapiga prière mrefu, pika tu hata alama msalaba. Funga hata macho hata 3 secondes tu, Mungu bariki chakula. Amen.
Basi.
Kula.
Ailome vya mingi.
Ailombe mpanze piga rikopo. Tuishie hapa, tuishie tu hapa. Mtu asikie.
Tukutana la prochaine. Merci sana ku wote kwa tufuata comme d'habitude, tuendelea tukuna bashukuru, mujiabonner, mu kuye ba mingi kwa hii émission yetu.
Ndio.
Na tukutana la prochaine shie bote kwa hii même lieu. Merci sana na Mungu aendelee kubabariki. Eko vile.
Ndio vile ndugu yangu. Ciao.
Ciao.